Uislamu unasemaje hasa kuhusu uchumi, kuhusu mali. Tukaona mali imezingatiwa katika Uislamu kwamba ni moja katika vigezo vya maendeleo, bali ni muhimu sana, na ndio maana tukasema kwa aya angalau mbili tulizozisoma kwamba mali si shari, mali ni khairi, kwa aya za Qur'an, wa innahu lihubbil khairi la shadidi, kwamba mwanadamu anapenda mali sana, na neno khair limetumika kwa maana ya mali. Na tukasoma aya nyingine, kutiba alaikum idha hadhara ahadakumul mautu in taraka khairan, kwamba mtu atakapokuwa katika hali ya sakaratil maut au ana maradhi ya mauti, ikiwa ana kheri nyingi, yani ana mali nyingi, basi aache wasia kuondosha mizozo baada ya kufa kwake. Kwa hivyo tumeona mali kwa mujibu wa lugha ya Qur'ani ni kheri, si shari. Na tukasema kwamba lakini kuna vidhibiti. Mwanadamu kwa aya tuliyoisoma leo hii, akikunjuliwa kila kitu bila mipaka atafanya uharibifu. Innal insana la yatgha arraahu istaghna, akishaona amejitosheleza mwanadamu huvuka mipaka. Lazima pawepo na vidhibiti vitakavyomfanya hii mali isimpeleke mahala akavuka mipaka. Na ndio tukasema maendeleo lazima yahusu maendeleo ya kiroho, ya kiakida, pawepo na dhawabit aqadia, vidhibiti vya kiimani vya kiakida vitakavyomfanya mwanadamu huyu, sio sheria tu, vidhibiti vinavyotoka ndani vya kumfanya asitumie mali na uwezo wa kiuchumi kuleta uharibifu.